Ndiyo, tunaweza kusema asubuhi palikucha, lakini jioni ilibaki historia ya kutisha. Ni simulizi ya kifo cha kusikitisha, cha kikatili na cha kutisha, kilichowafanya wengi kuogopa mapango milele. John Edward Jones, masaa 27 ya mateso aliyopitia mwaka 2009, dunia ilishuhudia moja ya vifo vya kutisha zaidi katika historia ya upimaji wa mapango. Alikuwa kijana mwenye umri wa miaka 26 ambaye alipoteza maisha ndani ya pango la Nutty Putty Cave, na licha ya juhudi kubwa za kumwokoa hakutoka hai. Tarehe 24 Novemba mwaka 2009, ikiwa ni siku chache kabla ya sikukuu ya Thanksgiving, John Jones aliamua kwenda kuchunguza mapango na ndugu zake. Alikuwa baba wa mtoto mmoja na mke wake alikuwa mjamzito wa mtoto wao wa pili. Alikuwa mchungaji wa kanisa mwenye tabia nzuri aliyependwa na familia yake. Alikuwa na uzoefu mdogo wa kuingia mapangoni, lakini aliamini hana cha kuhofia. Akiwa na kaka yake Josh Jones na marafiki wachache, waliamua kuchunguza sehemu mpya ya Nutty Putty Cave, pango maarufu lililokuwa na njia nyembamba na hatari. Walikuwa na matumaini ya kujifurahisha tu, lakini hakuna aliyejua kuwa hii ingekuwa safari ya kifo cha kutisha. John Jones aliamua kujaribu njia ndogo iliyoitwa Bath Canyon, sehemu ya pango iliyojaa mashimo madogo na njia nyembamba sana. Alijaribu kupita kwenye sehemu nyembamba akiamini anaweza kujibana kupita. Ghafla miguu yake iliteleza na aliteleza chini kichwa kwanza. Aliingia katika shimo dogo lenye upana wa sentimita 25 tu na urefu wa sentimita 45. Alikwama vibaya bila nafasi ya kujigeuza. John alipata hofu kubwa. Alijaribu kusukuma mwili wake nyuma, lakini hakuweza. Shimo lilikuwa dogo sana. Baada ya dakika chache za kupambana, alitambua kuwa amekwama kabisa na pango limeziba mwili wake kwa pande zote. Kaka yake Josh Jones alisikia sauti za John akilia kwa uchungu. Alipojaribu kumvuta, aligundua kuwa amekwama vibaya sana. John alikuwa amepinda vibaya, kifua chake kimesukumwa dhidi ya mwamba na hawezi kupumua vizuri. Kila sekunde iliyopita, damu yake ilianza kushindwa kuzunguka mwilini. Josh alipiga mayowe ya msaada na hivi karibuni vikosi vya uokoaji vilifika. Lakini walichokiona kilikuwa cha kutisha zaidi na walivyodhani. Ndani ya masaa machache, zaidi ya waokoaji 100 walikusanyika nje ya pango kujaribu kumwokoa John. Walileta vifaa maalum, kamba na vifaa vya kuchimba. Walijaribu kumnyoosha polepole, lakini mwili wake ulikuwa umejibana vibaya kupita kiasi. Kila walivyojaribu kumvuta, John alilia kwa maumivu makali. Baada ya masaa 19 walifanikiwa kumvuta kidogo, lakini ghafla kamba ilikatika na aliteleza tena chini zaidi ya alivyokuwa awali. Sasa alikuwa amekwama vibaya zaidi na matumaini ya kumwokoa yalizidi kupungua. John Jones alipambana kwa masaa 27 akiwa amekwama ndani ya pango. Mwili wake ulianza kufa ganzi kutokana na ukosefu wa damu. Alianza kuhisi uchovu mkubwa na maumivu yasiyovumilika. Alizungumza na mke wake kupitia simu na kumwambia, "Ninakupenda, tafadhali mwambie mwanangu kuhusu mimi." Waokoaji walijaribu njia zote, lakini hakuna iliyofanya kazi. Mwishowe John alipoteza fahamu kutokana na uchovu na upungufu wa oksijeni. Aliacha historia na onyo kali kwa wale wanaopenda mapango: kamwe usipite kwenye sehemu nyembamba sana bila uhakika wa kutoka. Hakika unakuwa na vifaa vya kutosha kwa ajili ya usalama wako. Usijaribu kupita kwenye njia usizozifahamu vizuri.
Na zaidi ya yote, uhai ni wa thamani kuliko ujasiri. Nutty Putty Cave inabaki kuwa kaburi lililofungwa na watu wengi wakiogopa hata kufikiria juu yake. Asante kwa kutazama video hii. Ili kuendelea kupata video zetu na kuwa mwanafamilia wa chaneli hii, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu zinapowekwa hewani. Asante mpaka wakati mwingine.